Mathayo 5. Mathayo 5. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 5 mlango wa 3.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Bwana asifiwe. Na Mungu abariki hilo andiko. Heri maskini walio maskini wa roho, ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana asifiwe. Sijasikia ikisema maskini wa pesa. Bwana asifiwe. Sijasikia wakisema maskini wa kipawa cha unabii. Bwana asifiwe. Sijasikia wakisema maskini wa kipawa cha upasta. Bwana asifiwe. Maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana asifiwe. Katika Isaya tunajifunza kwamba kuna maandiko Isaya alisema, nasikia sauti inalia nyikani, inasema tengenezeni njia, Yesu yuaja. Bwana asifiwe. Ubarikiwe wewe ambaye huwa unasoma mahali hapa, kwa sababu ukitengeneza njia sio kwenda barabarani na kufyeka misitu. Bwana asifiwe. Sio kwenda katika shamba sema acha tupime hapa njia ipite, Yesu apite. Hapana. Bwana asifiwe. Yesu akiwa duniani alikuwa kama mwanadamu na alikuwa mtu. Bwana asifiwe. Ndio maana alikaa na watu. Mungu alikusudia Yesu akuje kama mtu ili watu wamkubali. Haleluya. Sio kama wewe unaamka tu unapata mke anakuambia mtoto ndio huyu nimepata. Bwana asifiwe, na haujakuwa na hiyo bibi, utasema huyu mtoto tumetoa wapi? Bwana asifiwe. Yesu, Mungu alijua watu watashuku kwamba Yesu alitoka kwa familia gani, ndiposa akasema atoke katika familia ya Yese. Bwana asifiwe. Ndiposa kitabu kikasema katika kitabu cha Mathayo 5:3 inasema tengeneze nini? Bwana asifiwe. Pole. Bwana asifiwe. Mathayo 5 mstari wa 3 inasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Haleluya. Maskini wa roho ni yule mtu ambaye yeye ako hapo kwa kuomba. Bwana asifiwe. Anaomba kutoka hatua hii Mungu amuinue kutoka hatua hii hadi hatua nyingine. Bwana asifiwe. Akikufikia kati unaomba akufikishe juu. Bwana asifiwe. Lakini wakati Mungu anakuinua ukakuwa na kipawa ama ukakuwa na uwezo fulani, usione wengine kwamba hawafai. Bwana asifiwe. Wewe ulio katika sehemu nzuri unafaa kuombea yule ambaye ako sehemu nzuri, sehemu mbaya, akainuliwe akuje karibu na wewe akafanane na wewe. Bwana asifiwe. Ndiposa Mungu anasema heri walio maskini wa roho, kwa kuwa ufalme wa mbinguni ni wao. Haleluya. Usimdharau yule mtu ambaye hajafika kiwango chako. Hata wakati ulikuwa kiwango cha chini, Mungu alikutumikia na akakuinua, ama ulimtumikia Mungu na akakubariki. Ndiposa ukatoka katika hiyo hatua ukapanda juu. Ukipanda juu usidharau chini, yule ambaye ako chini. Bwana asifiwe. Ni wewe kumuombea, usimdharau. Kwa maana hata vile Pastor Grace amehubiri amesema ya kwamba hata wakati Yusufu alikuwa anaota ndoto, hao ndugu zake walikuwa wanadharau, hawakujua kwamba ni Mungu anamtumikia na atamuinua. Lakini mwishowe yeye ndiye aliokoa maisha yao kutokana na njaa. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo nchi walikuwa wanakaa ya Kanaan, Mungu aliiona ni nchi imebarikiwa, lakini watu walikuwa na wivu kama hao akina Rubeni ndugu zake. Bwana asifiwe. Walimuona kama huyu mtoto ni mdogo, lakini anataka kumiliki nini? Baraka zetu zote. Kuna siku akaota akasema, niliota kwamba jua na mwezi na nyota zinaizunguka zinaiabudu. Bwana asifiwe. Wakaona kwamba mtoto mdogo tutamwabudu aje? Hata baba yake hakuamini, lakini mwisho waliamini alipowakaribisha wapi? Egypt, mahali ambapo nchi kame na Mungu ameibariki kwa sababu ya Yusufu. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anaweza kutumia huyo mtu mdogo kwa kuinua wewe, kwa kukutoa katika shida kuleta katika mahali pazuri. Bwana asifiwe. Tusidharau vitu vidogo tukafikiria haviwezekani. Bwana asifiwe. Katika maombi na katika juhudi za kumtumainia Mungu, hilo vitu vidogo vidogo ndio vitaweza kutuwezesha tukafika juu. Haleluya. Acha tusome Isaya 1:11. Isaya 1:11.
Huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana. Nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami siifurahii damu yenu, nami siifurahii damu ya ng'ombe wala ya wanakondoo wala ya mbuzi waume.
Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno linaongea juu ya kutoa. Bwana asifiwe. Wengine wao nafikiri wakitenda dhambi wakuja hapo kwa madhabahu, waingize kwa mfuko, watoe sadaka, naona zinapendeza Mungu na zinaosha dhambi zao. Bwana asifiwe. Kule Sodoma na Gomora kulikuwa na dhambi mingi na sio nchi ilikuwa maskini. Haleluya. Sodoma na Gomora iko kwa nchi kama Middle East. Hizo nchi zimetawaliwa na mafuta, utajiri umejaa huko. Bwana asifiwe. Nasikia mtu anasema nataka kwenda Qatar, unaendanga sehemu hizo. Haleluya. Lakini Mungu hakufurahisha na sadaka zao walizokuwa wanaleta katika madhabahu. Haleluya. Kwa sababu zilikuwa sadaka najisi, sadaka za watu wenye majivuno, sadaka za watu wenye wanatenda dhambi leo, jioni ametenda dhambi asubuhi, jioni anatupa, anasamehewa, kesho anatenda dhambi nyingine. Mungu alichoka nao na akasema hata sadaka zenu sitazikubali tena. Bwana asifiwe. Wakati uko duniani, endelea kufanya kazi, mambo ambayo yanampendeza Mungu, ili hata ukitoa sadaka yako iwe sadaka safi ambayo inampendeza Mungu na kusaidia katika kukuinua tena. Haleluya. Wakati hao walitoa sadaka chafu, hawakumpendeza Mungu, na Mungu aliwaambia sina haja na sadaka zenu, msitoe tena. Bwana asifiwe. Kwa Mungu kuna kila kitu. Mungu hana njaa. Ni kama tuko kanisani tunasema mimi natoa ndio bishop anunue nguo. Bwana asifiwe. Kabla akuwe mtumishi alikuwa anavaa, hakuwa anatembea uchi. Bwana asifiwe. Ndio Mungu akasema amemuinua kwa ajili ya watu wake. Wakati unatoa sadaka useme nimetolea, umetolea Mungu kwa ajili ya shida zako. Bwana asifiwe. Na utoe sadaka yako kwa unyenyekevu, usitoe kwa majivuno kwamba singetoa angeweka mafuta kwa gari. Gari ilikuja hapa inakimbia, haikuwa na mafuta yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kumtumikia Mungu kwa hali na mali. Wakati unatoa kwa roho safi, Mungu anakubariki zaidi. Anasema huyo mtoto wangu asiai kuja kwa nyumba yangu kama hana. Bwana asifiwe. Mfuko yako haitakosa kitu, kwa sababu wewe ukifika kwa nyumba ya Mungu unasema na mimi nitatoa sadaka ya shukrani. Haleluya. Ukitoa sadaka ya shukrani unalinda watumishi kanisani, hawatakuja na nguo haijaoshwa. Bwana asifiwe. Katika sadaka ya shukrani tutaiombea, Mungu atazidi kukubariki na sisi tutanunua sabuni. Haleluya. Kwa hivyo wakati unafanya kitu kwa nyumba ya Mungu usifanye na majivuno kwamba singekuwa mimi haingekuwa hapo. Bwana asifiwe. Herod amesema karibu tunanunua carpet. Hata kama uko na kidogo tusema toa, utatoa wakati utafika. Haleluya. Useme niliangalia list nikaona mimi ndio nilituma mingi. Hiyo imenajisika. Bwana asifiwe. Juzi juzi wamesema baraka zao ziko, lakini wachache wananajisi ile baraka. Kuongelea, ukitoa kitu useme mimi nilitoa na nilitoa zaidi kuliko wote, umenajisi baraka ya watu wengi kupitia kwa mdomo yako. Na kupitia kwa hiyo watu wakilalamika na wewe ndio wanasababisha, Mungu anaweza kutoa kanisani kwa njia nyingine yenye huwezi amini. Bwana asifiwe. Si watu utafuta kazi, anaweza kupatia kazi Kisumu. Haleluya. Hautakuja tena hapa. Utashukuru Mungu, unasema nashukuru Mungu alinipa kazi Kisumu. Kumbe Mungu alikupa kazi utoke kanisa hii, unanajizi baraka za watu. Haleluya. Barikiwe.